Of this thing. Come on. Come on. Come on. Mighty name of Jesus. Yes, yes. I don't want to struggling. In Jesus' mighty name. Live her, live her, live her, live her, live her. In Jesus' mighty name. You cannot say no. Do you see? He's a man. He's a man.
Ni mwanaume.
He's a man inside her.
Mwanaume yuko ndani.
That's why it's good to be in the prophetic ministry.
Ndio maana ni nzuri kwa kwenye huduma za kinabii.
Because we see.
Kwa sababu tunaona.
We make sure someone must be free indeed.
Tunahakikisha mtu lazima anakuwa huru kweli.
So God has set you free. Live her, live her. The power is setting you free. In Jesus' mighty name. It's going. It's going. It's going. Just leave her. He cannot stand. As long as I touch the part. Please. Leave her. Leave her. This demon is coming. The spiritual husband. Yes. She's not your wife.
Sio mke wako.
She's not your. Do you see it? That's why you need spiritual eyes. How do you know the spirit? You know what cause of the problem.
Unajua nini chanzo cha tatizo?
What are you saying?
Unahangaika naye nini?
Kwani mimi nahangaika naye wewe? Wewe ni wamtaka nini wewe?
Simwache. Kiwetu.
Wewe ni kivipi wa kwenu?
Nishamuoa.
Mali umemlipia?
Nimekwambia nimeshamuoa muda mrefu.
Umemuoaje sasa?
Nilifunga naye ndoa.
Ulifunga naye ndoa, ulimlipia mali kwa babake? Eh?
Mali.
Eh? Kwa nini amlipi mali? That thing you can see, life is the spiritual.
Hii kitu unaweza kuona maisha yako kiroho zaidi.
It's not physical.
Sio kimwili.
Life is more spiritual.
Maisha yako kiroho zaidi.
Anasema nimeshamuoa hatari, nimeshafunga naye ndoa. Kwa mtu mwingine huwezi kumuoa huyu binti. Because the real man is the spirit.
Kwa sababu mtu wa kweli yuko rohoni.
Hata mwana.
Do you see it? Utamuona?
Alafu sijui kwa nini kaja hapa.
Ulimpeleka wapi?
Kwenye makanisa yetu.
Wapi makanisani?
Tunampeleka kwenye makanisa yetu. Tuendelee kumiliki.
Wapi makanisani wapi?
Yapo mengi.
Wapi?
Hapa hapa.
Yapoje? Ni ya kiroho? Eh?
Lakini sio uhalisia.
Sio?
Uhalisia.
Kwa mlimpeleka kwenye kanisa gani?
Anajua.
Eh?
Anajua.
Ah, utasema mwenyewe.
Walimng'ang'ania asiondoke.
Awe anafanya nini?
Aendelee kubaki. Na pale wenyewe walikuwa wanatumia.
Walikuwa wanatumia nini? Eh?
Na bado wanamtaka arudi. Afu wewe uliyemleta hapa, wewe.
Nani kamleta?
Alafu na hasira na wewe.
Nani?
Huyo aliyemleta hapa.
Kwa nini hasira naye?
Kwa nini anataka kutunyang'anya?
Kwa huyu kamtoa kanisani kwenu?
Bado tulikuwa tunaendelea kummiliki ingawa aliondoka.
Mnaenda kummiliki? Mlikuwa mnammilikije sasa? Eh?
Muulize.
Ah, wewe mlikuwa mnammilikije? Sababu aliondoka, mlimmilikije?
Mwili uliondoka.
Roho
ilikuwepo.
Sasa hizo nyota mnatumiaje hizo nyota? Mnatumiaje?
Kuleta watu.
Eh?
Kuleta watu.
Kuleta
watu.
Watu wanakujaje? Wanakujaje watu? Eh?
Anakaa pale mlangoni anaita.
Bila yeye kujijua.
Na tulijidai tunampenda, kumbe hatuna hata cha kumpenda, tunapendea cha kwake.
Kwa mnatumia nyota za watu wangapi?
Wengi sana.
Eh?
Wengi.
Wengi
sana.
Sasa huyu alikuwa kitengo gani pale?
Huyu?
Eh.
Alikuwa media.
Alikuwa media, alikuwa anafanya nini kwenye media?
Mulika mulika.
Eh?
Eti anamulika.
Afanyeje?
Anamulika.
Ehe. Afanyeje mkafanyeje? Nyinyi ndio mnafanyeje?
Ah, na tumemtumia sana.
Eh?
Tumemtumia sana, muulize kama anafanya chochote kinafanikiwa.
Kwa mmetumia sana nyota yake sana.
Eti anajidai anaondoka. Tumemwacha nenda, lakini tunajua.
Mnajua nini?
Hawezi.
Hawezi kufanyeje?
Hawezi kwenda popote.
Kwa nini?
Ah, si mwili ndio uko na yeye.
Ehe.
Roho tunayo. Nafsi yake iko kwetu. Afu umetuuzi wewe na maombi yako, maombi yako Mungu Mungu.
Nani huyu?
Si wewe hapo.
Mimi nakuuzi nini?
Ndo nini kuongoza maombi haya leo? Unajua umetuharibia sana.
Wapi? Nimharibia wapi?
Kwani hujui?
Kwa nini mna shida gani na nyinyi?
Tunajidai unamtumikia.
Mungu, unamtumikia Mungu wa kweli. Afu wewe
Mna mpango gani?
tunakusubiria.
Mnasubiria kwenye nini?
Ukosee tu.
Alafu?
Kwani ukikosea inakuwaje? Hao wote wenzio walianzaje?
Walipoanza
Tukawabeba. Na tunaendelea kuwabeba.
Inakuwaje mkawabeba? Ilikuwaje mpaka mnabeba?
Si wanakosea, wana tamaa.
Kwa baada ya hapo wakitamaa?
Tunawachukua. Tunawapa wanavyotaka, tunawachukua.
Wao wanataka nini?
Utajiri. Kujiinua, kuonekana, wajulikane. Tunawapa watajulikana.
Alafu
hapo baada hapo nini?
Sasa kwa mimi mmeshindwa nini kwa mimi?
Wewe. Tunakusubiria, tumekwambia.
Mnafanyaje?
Tunakusubiria.
Wapi?
Wapi?
Mnasubiria wapi?
Kosee tu.
Alafu
ukishakosea afu ni si wa kwetu. Ya. Hilo la kuuliza.
Devil is a liar in Jesus. Come on, come on. Come on. Which church? Which church?
Tufanye watu waondoke. Tufanye watu waondoke.
Okay, no. Speak now. In Jesus' name, speak.
Utatukimbizia wateja wetu.
Utasema nani? Mmemshikilia wapi? Liko wapi? Nimefanyeje?
Ndio liko kamatiwa.
Ndio kamatiwa? Free. Come on. Come on. In the mighty name of Jesus. Leave her, leave her, leave her. The power is entering. It's inside. The power is inside. It's inside the power. Yes. Yes. It's powerless. It's powerless. And the covenant of the marriage is broken. It's broken. It's broken. It's broken by the blood of Jesus. Yes. Yes. Leave her, leave her. In Jesus' mighty name. I break the covenant of the marriage. Agano la ndoa nalivunja. Agano la ndoa nalivunja. In the mighty name of Jesus. Do you see what I'm saying about the soul?
Unaweza kuona kile ninachosema kwa habari ya nafsi.
It's here,
Yuko hapa, lakini ni mwili tu.
but body. Herself there.
Nafsi iko kule.
Because of fame.
Kwa sababu ya umaarufu.
Fame. In my journey, I don't want people to see me.
Sitaki watu wanione mimi.
I want people to see Jesus.
Nataka watu wamuone Yesu.
Fame will never take me anywhere.
Umaarufu hauwezi kunipeleka mahali popote.
Yes. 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 You must be out completely, out completely, out completely. Out completely. Sasa angalia mtu anakuwa anamtumikia Mungu, anafikia mtumikia Mungu wa kweli all the year. In Jesus' mighty name. Just see how many people.
Naweza kuona ni watu wangapi?
Kwa sababu mtu kama huyu anaweza peke yake akawa na watu hata 500 ambao ni destiny helper kwenye maisha yake. Kwa wale watu through her star ndo wanakuja vile vile kanisani pale. Sasa fikiria kama ndo kuna watu wamewachukua watu 100. How many people? Church will flow. God loves you. Ulipokuwa unaota ndoto unajiona uko wapi mara kwa mara?
Namuota kiongozi wa kanisa ananirudisha hadi nilimwambia naomba kuonana na dadi. Namuota hadi ananipa namba ya simu, anipeleka kanisani kwake, naambia mimi siingii. Wakaniona na wachungaji wengine wakashangilia, umemtoa wapi huyu? Namuota tena nipo kanisani. Namuota mara nyingi sana, hata wiki iliyopita. Afu kipindi niko kule nilikuwa nani hata kuomba siwezi, yani nakuwa wiki. Kwa hiyo sasa hivi ninavyomuota najikuta ile hali tena imenirudia, nakuwa yani nachoka.
God loves you so much.
Asante.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.